Tumezungumza mengi lakini hukuwepo mjini by the way, hatujaonana muda mwingi, mambo mengi yamejitokeza. Hili linaweza likawa limezungumzwa sana, lakini hebu tupate hiki kichwa chako kinafikiria nini humo ndani. Bwana Harmonize bwana design kama amesema, kwanza kulikuwa ni dongo lile bwana lio huyu Makonde bwana naye atabiriki aliwachapa dongo kaka zake kwamba ushindani saizi umepungua kwenye muziki bwana, watu wameanza kushindana kwenye media. Tumeona bwana King Kiba naye kaja na media yake bwana. Alafu huku kuna bwana Nasibu. Na ukiangalia kiuhalisia hawa ni watu ambao kweli tulikuwa tunaona wana ushindani mkubwa sana. Anasema umepungua saizi kwa watu wamehamishia nguvu zaidi kwenye biashara. Sasa huku kwenye muziki nako hakuna ushindani. Sioni maana kwa lugha nyepesi haoni mtu wa kushindana naye. Sasa nataka masumbwi. You see, na huko anataka watu ambao ni professional kabisa. Kwa mtazamo wako, kwanza ile kauli ya awali kwamba ushindani umepungua, watu wamebezi kwenye biashara zaidi. Hii ina maana gani au alikuwa anawaambia message gani inatumwa kwa kaka zake? Anawakumbusha kwamba msijisahau watu wanawadai muziki au na kusema yeye anaingia kwenye masumbwi. Are you serious? Nadhani umeona vingi vinavyoendelea na Mwakinyo na Twaha Kiduku. Hili sasa ndo nakupa uhuru wewe, hebu jishikie mwenyewe bwana.
Kwanza of course siku zote si shangai kwa ushindani saizi kupungua. Sorry.
Pole pole pole.
Sishangai kwa ushindani saizi kupungua kwa sababu miaka yote mwezi mtukufu wa Ramadhani kazi huwa zina stick.
Na
Watu wana drop kidogo kwenye kazi kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukikuta msanii ameachia kazi mpya mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana yake sio Muislamu, ni Mkristo. Sawa, hao ndo nao wanakuwa wanaheshimu hiyo kitu la.
Ingawa nao pia huwa wanaheshimu.
Basi na that's why ndo maana kama ushindani but naamini after Ramadhani, kwa sababu tunamalizia 10 la mwisho hili, mambo yatafanya nini? Yatafunguka. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unajua bwana, mimi nikwambiaje? Kama nakumbuka kuna interview yangu moja nilikwambia Marekani, yale magazeti mfano kama tutolea mfano kama TMZ, sio nini, yale kila siku yanaandika vioja vya wasanii, huyu kamcharwa huyu, huyu kamcharwa huyu. Ndio maana game kule niko very hot. Si umeelewa? Watu wanaifuatilia sana game kule kwa sababu ya hizo issue. Si umeelewa? Kwa hiyo yani ni issue ambazo zimechangamka muda wote, na game ya muziki ndio inataka hivyo. Angalia Nigeria. Sio, angalia zile TV kubwa kubwa, Trace, sio MTV, zote muda wote, sio msanii fulani wamekutana klabu, sio nini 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 hivyo. Si umeona? Kwa nini ili game?
Changamka
Sasa mwezi mtukufu kisha ingiaga game huwa inakuwa imelala masi.
kabisa na inapoa sana.
Sio, umenielewa? Yaani hakuna msanii ambaye anatizi anafanya nini. Game ya kwa
Imepoa kabisa.
Sasa mimi naweza nikasema Hamu alichagua another side ya kuweza kuchangamsha game. Si umeelewa? Yeah, na it was very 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 perfect and a good technique. Na pia hapa ni msifu Mwakinyo. Unajua Mwakinyo kweli nimeamini ni bondia professional. Yes, he's a professional boxer.
Najua kupita na upepo.
Anajua nini ya kucheza na fursa. Unajua ile imemrudisha kwenye ramani eh?
Sana sana.
Yani sio kwamba alikuwa amepotea kwenye ramani, la hasha. Alikuwa amekaa kimya baada ya pambano lake la Zanzibar. Baada ya kubishana na Makonde kidogo, watu waongelea Mwakinyo, huko Konde Boy. So ile kitu nzuri. In a business way ile ilikuwa nzuri. Ndio sasa umeona yale majibishano ya Mwakinyo na Makonde, nilikuwa natamani apatikane kwa Makonde na Rayvanny au Alikiba na si umeelewa?
Okay. Diamond.
Si umeelewa hiyo kitu? Ile achangamsha game pale mkuja kwa chakazi. Babu, makoto lazima yaje.
Na akatutangazia kwamba kuna albamu mpya inafuata. Kwa hii promo akienda nayo na ameonekana sasa hizi yuko gym anazungumza, Mwakinyo kaingia na voice kabisa.
Sasa. Si umeona? Kwa hiyo ile kitu mimi naipenda hivyo. Mimi nikwambiaje, muziki wetu sisi tunataka uwe.
Changamka.
Sina kibunda mzee. Ningekuwa kibunda, nichukue msanii mmoja pale. Alafu sasa mimi fanya promo yangu, yani nampa tu, naambia wewe, mimi na wewe mguu kwa mguu, promo miezi yetu hii kwa kazi zako utakazoachia. Hapo hatujaachia bado, yani ndo tunaweza kuziachia studio. Alafu naweza nikamwambia bwana, ndani ya mwaka huu peke yake tutatafuta hela ya kula tu, hela ya malengo kuanzia mwakani. Ila sasa hizi tunatengeneza promo kwanza ya wewe ukae kwenye ramani na maisha watu wakutambue.
Awea.
Kwa hiyo sasa hizi mwaliko wote uona pesa hauna pesa, tutakwenda. Si umeelewa? Baada hapo niambie, mvumilivu la mbele. Sijui Joh Makini anakuambia muziki una hela nyingi lakini kazi kuzifikia.
Yeah. Okay.
Si umeona? Kwa hiyo kiuhalisia game inataka
Hivyo.
basi.
Shida ya wasanii wetu wa Kitanzania tunachukulia very simple, ni mazoea kwamba nishakuwa mtu basi I'm already mtu. Hivyo. But mimi nimependa, sidhani kama watakuja kupigana sababu Mwakinyo hawezi kupigana na mtu ambaye hayupo kwenye boxing right. Hata hajasajiliwa kwenye boxing. Si umeelewa? That's why unakuta anakwepa pia hata kupigana na kina Kiduku, kina Dullah Mbabe kwa sababu sio rank zake.
Ile
Si umeelewa? So ukisema aje apigane tena pambano la kimtaani ambalo litambuliki, ajishusha tai kwenye rank. Maana hatakuwa professional boxer tena. But ile ni nzuri kwa sababu imechangamsha game. Tena wale wameua ndege wawili kwa jiwe hili, wamechangamsha game ya muziki, wamechangamsha game ya masumbwi.
moja
Si umeelewa?
kwa sababu niliona kuna wengine walicatch, kwa mfano kama K Mandonga, yeye alicatch akaja akamind kabisa anakuja kuua mtu na stuff kama hizo. Twaha Kiduku akasema sawa twenzao ulingoni, lakini kama ulivyosema hata mimi binafsi naona kama Mwakinyo ameitake into positive way kupita kawaida. Wengine wengi hawajaenda nayo sana, Mwakinyo kaenda nayo extraordinary na wamejibizana sana na Harmonize, jambo ambalo which is good. Tuna kipi cha kujifunza kwenye hili na kama wadau hasa vyombo vya habari na sisi mashabiki wa hawa watu tunatakiwa tufanye nini hasa? Tuna kipi cha kujifunza juu ya hiki ambacho amekianzisha Harmonize? Maana sasa tunaanza tusubiri Harmonize amchokoze fulani amchokoze fulani. Je, wengine vipi? Tuna kipi cha kujifunza hapa teacher?
Vya kujifunza vingi boss. Cha kwanza means Harmonize katukumbusha kwamba sisi mashabiki tunawasusa. Yaani kuna kipindi tuna bila tukio fulani kutokea hatuwaongelewa, hatuwafuatilii wasanii wetu. Sio umeelewa? Kwamba sisi mashabiki ni bendera. Upepo unakuvumia, tunaelekea huko huko. Huko ukikata tunageuka upepo na kuvumia tena. Means sasa hatusimami 100% kwa support wasanii wetu kama wanavyofanya Nigeria, South Africa na wengine. Umeona? That's why kuna makala moja nilikwambia one day kwamba Kenya msanii anaanza kazi leo anaweza akaa tajiri kuja kumzidi hata Harmonize au Rayvanny ndani ya muda mfupi. No matter what kwamba ni thamani ya pesa yao hapana, lakini pamoja na support wanaopata. Sio umeelewa? Even though hakuna watu wa Afrika hii wanaoongoza kwa kupenda vitu vyao.
Vyao kama
Si umeelewa? Yaani mbongonga vyote.
yeah, naona hata ligi yetu iko pale
Na sikufichi mind you, hata kwa upande wa mpira hii ligi itakuja kushika namba 3.
Afrika.
Nakwambia ule ukweli. Kama itaongezeka thamani ya pesa, hii ligi itakuwa kimbilio jicho. Wachezaji wote wa Kitanzania wakijitambua watakimbia sana kwenda Ulaya, lakini wasipojitambua wachezaji hawa kigeni tunawasajili ndio wengi itakuwa daraja. Yani anakuja Yanga, anakuja Simba, anakuja Azam, atakuja Singida, atakuja wapi hivyo.
Wanapita
Umeona? Kwa hiyo funzo kubwa mimi tunaenda tunawasahau kwamba wasanii wetu sisi tunawakumbuka, tunaanza kuwafuatilia mpaka pale afanye tukio. That's why kwa staili hiyo wasanii wetu bila kiki hawatofanya muziki.
Ato boy
Kwa wanatakiwa wafanye kiki ndio. So ile sio nzuri muziki.
na wakaa.
Yeah. Kwa hiyo hata kama wao wako kimya, but tufanye streaming kwenye kazi zao. Tuzifuatilie kazi zao. Wanatoboa na hivi vitu havitokuwa. But mind you ni kitu kizuri sababu hiyo kitu tushaiona sana tu huko, hata kwa wenzetu huko nje tushaiona. Kwa hiyo ni kitu kizuri, sio kibaya.
Okay. Sawa, ni kitu kizuri sio kibaya. Okay, umesema inachangamsha game na ni kitu ambacho ni muhimu wasanii wengine ama na sisi mashabiki ukizingatia. Kama ulivyosema, of course Tanzania bwana sisi ni watu ambao wanaweza kukupa support kubwa ndani ya dakika 2 ushasahaulika. Harmonize ameendelea kuitumia hiyo kama ni platform ya kutangaza vitu vyake, lakini pia na kazi yake kwa ujumla. Amesema baada ya Ramadhani anaweza kaachia international album. Je, amewatumia kina Mwakinyo na kina Twaha Kiduku kwenye upande wa masumbwi kumsaidia kuweka hii awareness? Maana kwenye ile alisema kama huna pesa ya kuleta, kumbuka baada ya Ramadhani sitokuwa na muda huo wa kupoteza tena ulingoni, nitakuwa busy na album yangu ambayo anasema ni international album. Matarajio yako yapoje na kipi tuna cha kujifunza ndani ya hili? Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho amelaumiwa sana kwenye hii albamu iliyopita ni kutukusanyia nyimbo ambazo zilishawahi kutoka. Je, tutarajie mpya kwenye hii album nyingine au ataturudishia yale yale? Teacher, nakumbuka kauli yako moja alisema aache kutufanyia huu uhuni wa kutukusanyia nyimbo.
Sanyia nyimbo za of course, na matarajio yangu na mimi nina shauku pia ya kujua hiyo albamu mpya inakujaje. Nafuatilia tease nyingi za B-Boy.
Yeah.
Akiwa studio na jamaa ya na hamu ya hiyo kitu, lakini sitaki uhuni alotufanyia kwenye Visit Bongo. Ya, kwa sababu robot wetu alafu kingine kwenye Visit Bongo tunamdai video.
Yeah.
Mimi namdai, mimi binafsi namdai video ya DX.
Video ya DX na nahitaji ile. Naona ni video moja kali sana. Nimeona Side Nigga.
Nataka video isiishe hivi hivi.
Yeah. DX. Alafu pia ni matarajio yangu, naomba mimi afanye kazi nyingi sana. Stream, aongeze stream za kutosha. Apate maokoto. Pengine atatuajiri na sisi kesho kutwa. Nataka tuje tuifungue Tandahimba FM. Aingie ubia na Hatua TV.
Okay.
Yeah.
I say, shukrani sana. Chochote kwa mashabiki zako na watu ambao walikumisi
Aisee, watu nimewakumbuka sana ndugu zangu, msiache kutufuatilia, msiache kufuatilia, msiache kuja kwenye ukurasa wetu mama wa Hatua TV, Instagram Hatua TV. Umeshindwa kuipata Hatua TV, ni tag hata mimi @TeacherOfficial, Instagram, Facebook hivyo hivyo Teacher Official. Njoo weka comment yako pale chini, kama ni ushauri weka ushauri wako pale, usitukane matusi. No, hatutaki matusi, tunataka kitu cha kujenga, kwa sababu sisi wote ni mashabiki wa muziki mzuri. Kwa hiyo la msingi endelea kusubscribe Hatua TV na sisi tupige hatua. Kesho na kesho kutwa na sisi tutakuwa na studio letu libigibigi. Tunaanza kumita msanii mmoja baada ya mwingine. Sasa hizi wanaturingia sana, but shout out kwa nyinyi mashabiki, mimi nawatakia Easter njema na natakia pia hii kumi mwisho, kumi la mwisho, fungu la kumi ile la mwisho la Ramadhan. All in all, I mean before Ramadan, before Eid.
sana tena.
Tutakutana tena tupige story, lakini nimewakumbuka sana. Acha comment yako, usiache kutufuatilia. Toa maoni yako ya roho bora kabisa kwenye kituo bora kabisa Hatua TV. Always together with you everywhere.
Asante. Anaitwa TEACHER bwana. Instagram na mitandao yake yote kama alivyokuambia anatumia TEACHER Official, lakini pia ukipita Hatua TV karibia katika kila post ambayo tunaiweka inayomhusu yeye lazima tumtagi pale chini. Kwa kama unahisi kuandika TEACHER Official ama TEACHER Official ni issue, basi tumekurahisishia hata kwenye baadhi ya clip ambazo tunaziweka lazima tutakuwa tumetagi, lakini ili kufaidi madini yake kwa ujumla, kwa urefu na kwa upana zaidi, basi tufuate tu YouTube na subscribe pale ili uweze kupata makala zote, mada zote na mambo mengi ya msingi ambayo TEACHER amekuwa akiyazungumza. Ulikuwa ni wakati mzuri kwangu, lakini pia naamini na kwako pia. Hatua TV with you everywhere.